I'm talking on behalf of the Jaramogi Oginga Odinga's family. Go away or keep quiet.
Nikiingia kuna kitu imefanyika kwa matanga, na hiyo kitu mimi haijanifurahisha. Sasa kama kitu ni mbaya tunaongea. Kuna watu wanakuja hapa wanasema sijui ati Mama Ida ni mama mzuri. Mama Ida, mimi nimekuheshimu kama mama wetu. Ukiangalia Raila tulikuwa tunamuita baba, na wewe tunakuita mama. Sasa wewe ndio unafaa uko na solution ya kupanga Wajaluo. Lakini ubaya yako umewachwa kama mama, lakini sasa wewe ni kama saa hii umeenda ukasoma Kung Fu. Nimeona mama Kitenda anasukuma mtu. Anaambia anasema ati unaweza kimbia saa hii ama unaweza pigwa, na anacheka. Huyo ni mama mwenye tunaita ni mama. Mama mwenye nafaa atengeleze in Luo Nyanza ndio anafanya watu wapigane. Nataka nikuulize Ida, ukifanya kitendo kama hiyo na sasa hivi wenye Luo Nyanza magunzi ndio wamejaa, si wanasiasa. Ukiangalia Raymond Omolo ni goon. Ukiangalia nani pia ni goon. Huyo Gladys Wanga pia ni goon. Wote ni goon wote. Wakiona kitendo kama hiyo, si watu watakimbia ni Luo Nyanza wote waende waishi Uganda. Mimi nataka niambie Ida, kitendo kama hiyo, hata kama mtu amekukasirisha, kuna kitu inaitwa security. Security umeandika ya kufanya nini? Mama Ida, niliwaambia hapa siku tulienda kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Mama Raila, Ida anaongea kwa meno. Ni mama mwenye yeye anaona alifika. Ninaacha nikuambie kitu moja Ida. Unaona Wajaluo wenye unaona sasa unawasukuma hao. Wao ndio walikuwa wamesimama na Raila Amolo Odinga. Wao kama Raila hata nini imefanyika kwa Raila, wao ndio walikuwa wanatoka nje wakikashifu kitu mbaya kifanyika. Unakumbuka wakati Raila walipiga gari yake marisasi, Wajaluo ndio walikuwa wanapiga nduru. Si wewe, wewe hata kutoka nje ukipiga nduru. Hata sasa hivi yenye Raila amekufa, Wajaluo ndio walikuwa wameumwa, si kabila nyingine. Hata si Waluo pale umetoka, ni Wajaluo ndio waliumwa. Sasa mimi nataka nikuambie Ida, sitaki kukuficha wenye nakupaka mafuta. Mimi hata sitaki uniite nikuje nikunywe chai kwako. Mimi nimezoea na umaskini wangu. Nataka nikuambie wewe ni mzazi. Sisi tunaheshimu Raila Amolo Odinga na tunaheshimu familia ya Raila Amolo Odinga na tumeheshimu Wajaluo, lakini kitendo unatufanyia si kitendo mzuri. Ndio kwa sababu hata ukiongea watu wanakupigia kelele, kwa sababu wewe umekuwa goon. Wewe si mama sasa. Wewe sasa nataka tukuweka kwa kategoria ya magoons. Na ni tena ni sangwenya. Huyu mama si mama mzuri. Niliwaambia pale tulienda matanga, mama amefunga choo. Mama amefunga hapa tunaweza kunywa maji. Ni watu wa Kogalo ndio walikuwa wanaendeanga Raila maandamano, si watu wengine. Uliona Ida akienda maandamano? Si ni watu wa Kogalo na Wajaluo. Mimi nataka niambie Wajaluo. Leo tumeona kwa matanga watu wenye wako na nyota in Luo Nyanza. Tumeona Babu Owino. Tumeona huyu kijana mdogo mwenye amejaliwa, Boyd Were. Tumeona Winnie Odinga. Sisi tunajua watu wangapi in Luo Nyanza, watu wangapi? Wao ndio wako na future. Wale watu wamebaki wote, wao hakuna. Mimi nataka niambie Winnie Odinga, wewe ni msichana mdogo. Na wewe ni msichana mwenye umesoma. Babu Owino, wewe ni kijana mdogo umesoma. Boyd Were umesoma. Mimi nataka niambie Boyd, ulichaguliwa, fanyia watu wa Kasipul kazi. Wale watu walikuwa wanaita wewe ni mtoto wa nyoka. Nataka waonyeshe wewe si mtoto wa nyoka. Wewe ni mtoto wa maendeleo. Nataka waibishe wao watu na mshikane wenye mkoa watatu. Mpange vijana wa Wajaluo. Vijana wa Wajaluo sisi tumebaki hapa kupiga nduru na hatuna kazi. Ati mwanasiasa akikutumia 50,000 hapa, wewe maisha yako yamebadilika. Mimi nataka niambie hawa viongozi wetu, tuachane na mambo ya kugonganisha Wajaluo. Mimi nasema Raymond Omolo ni Mjaluo, Gladys Wanga ni Mjaluo. Ni wakati wenye kukaa chini muangalie shida iko wapi. Mambo ya kufanya sisi tunagongana tunapigana, hii hatutaki, ni Luo Nyanza. Tunataka mtuweka pale Raila Amolo Odinga alikuwa ametuweka. Raila Odinga kuna siku moja aliyesema ati huyu simtaki. Raila Odinga alikuwa, hata sisi tulikuwa tunatoa Raila makosa hapa, lakini hakuna siku Raila shatuma hapa gunzo watukimbize. Lakini Raila ndio kwa sababu Raila amekufa na heshima yake na bado watu wanaomboleza Raila hadi wa leo. Sasa Ida, wakati kunafanya kitu, uangalie wewe ni mzazi, ni uangalie wewe ndio tunakuangalia hapo. Saa hii tukitaka kitu inasumbua Wajaluo, tunakuja hapo Kango, tunakuuliza mama, tufanye aje, tufanye aje. Lakini wewe ukisukuma watu na kamera inakuonyesha, unafikiria jamii nyingine na kuona aje? Tusidanganye, mtu akifanya makosa afanye makosa. Na mimi nataka nikuambie Ida, Sisi tunakuheshimu, lakini heshima unaona unafanya hiyo, tutatoa hiyo heshima tupatie mtu mwingine. Vitu zina unafanya hivyo, unapata nani amekaa hapo, Obura amekaa hapo, Winnie amekaa hapo, wewe unaonekana aje kwa watu? Alafu ndio mtu anasema tukuheshimu. Sisi kama unaona umechoka na sisi, utuambie tutafute mtu mwenye anaweza tuongoza kama mama. Ida, wacha usangwenya. Mimi nimekuambia Ida, wacha usangwenya. Ida, wacha ukateli. Ida, wacha roho chafu. Ida, kuwa na roho safi kama bwana wako. Mimi nakuona. Wao wanakudanganya hapo, wanakuambia wewe ni mzuri. Wewe mama si mama mzuri. Hata wewe ulikuwa unafanyanga Raila hawezi pita. Unakalia pesa Raila huwezi toa. Hata wanasema Raila ni mbaya. Raila sio kwa mbaya. Raila alikuwa mtu mzuri sana, lakini hii mbegu ndio mbaya. Mimi siwezi kuogopa mtu, siogopi Raila alishakufa, tuogopi, tunawaambia. Na wakati yetu kuambia ukweli. Ida, style up. Wewe ni mama, faa uchukue hiyo kitu unafanya, hiyo ni kitu mbaya. Kama Wajaluo wameogopa kukuambia, mimi nitakuambia, siogopi. Ida, usipochange tabia yako, unaona? Sisi tutafuata Ida, tutafuata Winnie peke yako kwa hiyo familia yako. Wewe umebaki, enda Waluo kufuate. Enda Maragoli wakufuate, hiyo tukwambie. Hiyo tutakudanganya, hapo tutakubembeleza, lazima tukuambie ukweli. Mama, badilisha tabia yako, kuwa kama mama, kama mzazi. Mzazi akiona makosa mahali, anaitanga mtoto wake na anamkalisha chini na anamwambia, Kidero umefanya hii na hii na umefanya hii. Si hata unasukuma mtu, angevunjika mguu ungampeleka hospitali. Bwana, hii dunia hata ukuwe na pesa inakaa aje? Kitu ya maana ni heshima. Pesa si kila kitu. Kitu ya maana ni heshima. Hata nikuwe na pesa mingi na sijaheshimu watu wa Jacaranda, mimi ni bure. Lazima mimi siku moja Mungu anibariki nianze kudharau watu wa Jacaranda. Hakuna pale nitaenda. Lazima nijue Jacaranda hapa, wao watu wa media ndio wamefanya nikajulikana, wao watu walikuwa nakaa nyuma yangu ndio wamefanya nikajulikana. Lazima nimewapatie heshima. Sasa Mama Ida, pia tunataka heshima kwako. Badilisha tabia yako. Kuwa kama bwana yako venye alikuwa ameweka Wajaluo pamoja. Kama wameogopa kukuambia, mimi nimekuambia badilisha tabia, kuacha kuwa na roho chafu. Mluya kuanga na roho chafu. Tunajua kabila zingine ndio wanakuanga na roho chafu. Huyo mama ni Mluya, si ni Maragoli. Hujaisikia mama Ida akisema kwa Maragoli?
Wewe mai ona mlu yako na roho mbaya kama.
Huyo mama ni roho chafu bwana, watu wameogopa kumwambia. Mama, kaa na tabia mzuri. Na Winnie, mimi nakuona. Wewe ni msichana wetu. Wewe ni msichana wetu ndio tunakuona. Usifuate tabia ya mama yako, fuata tabia ya baba yako. Ukifuata tabia ya baba yako utaenda mbele. Na kitu umefanya leo, umeaibisha wale wenye watakangi babu. Mnasema babu ni mtoto mama yake alikuja naye. Nikuulize swali, mtoto mwenye mama yake amekuja naye anaweza ongea pale Wajaluo wako? Anaweza ongea? Si ndio yule ameongea hadi watu wanampigia kelele babu babu babu. Sasa wewe unasema babu mama yake alikuja na yeye na amekushinda, akisimama watu wanampigia kelele. Babu anapendwa. Wewe kama upendwi, uulize mama yako kwa nini hakukuzaa na nyota. Babu ni mtu alizaliwa na nyota. Sasa wewe kama kuzaliwa na nyota, jiulize, babu anunui goons. Nyinyi najua mnajifanya mko na pesa. Sisi hatutaki mwenye ako na pesa mwenye atakuja kutucontrol na pesa yake. Tunataka kiongozi mwenye akitoka hapa nje anaweza tenda kutetea Wajaluo. Wewe unasema uko na pesa. Ni nini umesaidia naye Wajaluo? Babu mmoja mnapiga hapa vita. Babu hapa Jacaranda kitu kifanyika, babu anaenda kutoa watu jela. Mtu akikwama hospitali babu anaenda kutoa. Nyinyi kwa nini mnatutoangi? Sasa imefika wakati mnataka viti ndio mnamwaga pesa. Kwa nini mmwagangi pesa wakati mwingine? Mimi nataka nikuambie babu, acha kubishana na watu wenye wanakusumbua. Wewe si wenye utasimama nao simama nao. Wachana nao makateli, masangwenya, watu wenye wako na roho chafu, wachana nao. Wewe fuata wenye wanakupenda. Sisi tunapenda babu wenye yako. Nataka niulize swali. Wao viongozi wanaita Luo Nyanza. Huyu mtu akienda hata hapa Kiambu, atembee, babu pia atembee. Nani atafuatwa? Nani atafuatwa? Huyo babu tu mtu mwenye alikuja na yeye. Sisi tunataka kusema Wajaluo wetu, mtu asikudanganye uende upigane na yeye amejifungia kwa nyumba yake. Mtu akikupatia pesa ndio upigane, mwambie atangulie, mfuate baadaye. Usianze uvunjike mguu kwa sababu ya mtu. Mtu tulikuwa tunapigania Raila Odinga peke yake. Wao wengine ni bure. Wachana nao. Kwanza kwa majina naitwa Evans Onyango Kawala, natoka mahali naitwa Mbita, Mfangano Island, na mnajua mimi naongeleshanga hapa microphone. Hakuna kazi nyingine nitafanyanga, ni kuwatetea nyinyi wa Kenya, nyinyi mwezi jiongelelea. Sisi ndio tumeshikilia hapa bunge opposition. Kitu kifanyika mbaya kwa government tunaongelelea. Sasa mimi naomba Wakenya wanaonanga nikiongea mbaya, nikiongea mzuri, ni wakati hata mimi nione kumbe mnanipenda. Wale wako diaspora, wale wako Amerika, wako Tanzania, wapi?
Naomba support yenyu. Mimi naenda kujenga, naenda kutoa, nataka kuenda kutoka kwa hii Simba. Nataka kuwa na boma yangu sasa. Nimeamua. Na naenda kujenga 4 bedroom. Sitaki kujenga hii yenye hakuna. Nataka nijenge nyumba mzuri. Sasa naomba support yenyu. Tarehe 15 naenda nyumbani kujenga. Na mtu yote mwenye ako na kitu kidogo and support. Uko na mabati moja, simiti moja, tile moja, kitu yoyote utanitumia. Yenye utanitumia mimi nita appreciate. Naomba viongozi wangu, George Natembeya, nimekuita jina hapa hadi sauti kafungika. Natembea popote huko. Kashagu hata kama na ndivyo na wewe tulikuwa naye chai pale pamoja, toa pesa. Agnes Kagure. Agnes Kagure, mimi sasa ndio kijana wako mkubwa. Mimi ndo napanganga hii chama ya Kenya Patriots Party. Sasa ni wakati wako pia, nataka nione kama utasimama na kijana wako. Ni wakati wako sasa. Inaangalia marafiki. Babu Owino, Babu Owino alisema atanitumia. Babu Owino amesema na yeye usidanganye. Nikiingia kwa nini? Nikiingia kuna kitu imefanyika kwa matanga. Na hiyo kitu mimi haijanifurahisha. Sasa kama kitu ni mbaya tunaongea. Kuna watu wanakuja hapa wanasema sijui ati Mama Ida ni mama mzuri.